وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، يقول الله تبارك وتعالى: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. وفي صحيح البخاري من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: كنا في غزاة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكسع رجل من المهاجرين رجلا من الأنصار، فقال الأنصاري: يا للأنصار، وقال المهاجري: يا للمهاجرين. فسمع ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ما بال دعوى الجاهلية؟ قالوا: يا رسول الله، كسع رجل من المهاجرين رجلا من الأنصار. فقال: دعوها فإنها منتنة. فسمع بذلك عبد الله بن أبي رئيس المنافقين فقال: أما والله لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم، فقام عمر فقال: يا رسول الله، دعني أضرب عنق هذا المنافق. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: دعه، لا يتحدث الناس أن محمدا يقتل أصحابه، واصبروا إن الله مع الصابرين. وقال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم، إلى آخر الآيات. ويقول الله عز وجل: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم. أقول ما تسمعون فاستغفروا الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu waumini, kwa hizi dakika chache ambazo kwamba tuko nazo, tutaweza kuangazia jambo ambalo kwamba Uislamu imesisitiza mara nyingi, jambo ambalo kwamba Uislamu imeiweka kuwa ni faradhi ambayo sisi tumekuwa ni wenye kughafilika nayo katika mujtamaa yetu, naye ni kuchunga umoja wa Uislamu, kuchunga undugu wa Uislamu, ni kuchunga uhusiano kati yako na ndugu yako Muislamu isiwe ni yenye kukatika.
Yote, ufanye bidii yote uhakikishe kwamba uhusiano yako na ndugu yako Muislamu haikatiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati, enyi mnaoamini Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu kisawasawa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na musife, mtakuja kufa lakini musife ila nyinyi kuwa ni Waislamu. Yaani siku ile utaondoka kwa hii dunia, kifo isikupate kama wewe imani yako iko na kasoro. Imani yako iwe ni kamili wakati wowote, uwe ni mwenye kujichunga, ukijua kwamba unakuja kuchukuliwa na mauti, ukufe ukiwa wewe uko na imani ya kisawasawa. Yaani uondoke na husnul khatima. Siku ile unakuja kuaga hii dunia, uage kwa uzuri, mauti kupate katika hali ya imani. Wa'tasimu bihablillahi jamia, na mushikamaneni na kitabu na sunna, mushikamane na Qur'an na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala tafarraqu, wala musifarikiane, wala musifarikiane. Yani maana yake nini? Musizozane. Wala tafarraqu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tanaza'u, musizozane. Fatafshalu, mkawa ni wenye kupata shida, wenye kuanguka, wenye kukosa nguvu. Watadhhaba rihukum, umoja wenu inakuwa ni yenye kuondoka na kupotea, mtakosa maana. Wala tanaza'u, tusizozane, tusizozane kwa kila hali. Uchunge umoja ya ndugu yako Muislamu. Wala tanaza'u, hata katika biashara msizozane. Ukiona kwamba hii jambo ambalo kwamba unalifanya inaenda kuleta mzozo, jiepushe nayo, wachana nayo, we rudi nyuma. Tanazal anta an huquqik ihfadhan lilwahda. Ukiona kwamba wewe uko na haki zaidi, lakini ukaona mwenzako ameshikilia kwa nguvu, hataki kuachilia, anaona anavuta kamba kwake, tanazal, mwachie, ili umoja wenu isiporomoke. Na umoja kishaporomoka, fatadhhabu rihukum, nguvu yenu itakuwa ni yenye kuondoka. Kama ni biashara, utasikia imeshafungwa. Nini imefanya ile duka ya mtu fulani imefungwa? Ni kwa sababu ya khilaf, kwa sababu wameanza kuzozana, liajli almunazaa, kwa sababu watu wameanza kuzozana. Unasikia watu wameporomoka kiuchumi, watu wameporomoka kimujtama, watu wanakuwa ni wenye kukosa mwelekeo na kukosa nguvu. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru, muwe ni muvumilie, muvumilie. Ukiona kuna shida, isbir, vumilia, kuwa na subra, usiharakishe kuchukua hatua. Wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Ukiona kuna shida, kuwa na subra. Ukiona hapa kuna shida, ni lazima uzozane na mwenzako, vumilia. Asabru ala alalam, unaweza kuvumilia pia mambo ambayo kwamba ni machungu, kwa sababu wakaangalia maslaha ya juu zaidi. Angalia vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha mambo ambayo kwamba alikuwa na uwezo wa kuifanya ili kuangalia maslaha ya Waislamu kwa jumla. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu sahaba anasema kwamba walikuwa katika vita moja walienda, na kuna sahaba moja ambaye kwamba ni Ansar, ni Muhajirin, anapenda kutania watu, anapenda kucheza cheza na watu. Alienda akampiga mwenzake nyuma, akampiga na mkono au akampiga na kijiti. Yule mwenzake ambaye kwamba amepigwa akatafuta usaidizi kutoka kwa wenzake, kabila yake. Angalia, alipopata madhara alikimbia kwa kabila yake.
Kwa Muhajirin, akasema ya lal muhajirin, enyi muhajirin munisaidie, enyi watu wangu nimeumizwa hapa, njoni munisaidie. Yule mwingine akasema ya lal ansar, enyi ansar mkuje munisaidie. Wameweka mambo ya ukabila katika ile mzozano. Alipoona mwenzake amepigwa, alipoona mwenzake amempiga, badala ya kurudisha ile hukumu na ile kesi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, badala ya kurudisha katika Uislamu, katika kitabu na Sunna, Mtume yuko hapo, yeye ameitana kwa familia yake, ameitana kwa watu wake Muhajirin na Ansar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma balu ad-da'wa al-jahiliya, mbona watu bado wanaitana kijahilia? Mbona watu bado hawajaelewa dini? Mbona watu bado katika ujahilia? Akasema, masahaba wakasema, ya Rasulullah, huyu jamaa amekemewa na huyu mwingine, ndo akataka usaidizi kutoka kwa Muhajirin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dauha, acheni, fa innaha muntina, ni uchafu, ni khabith, ni kitu ambacho kwamba ni ya uchafu zaidi, ni kitu yenye inatoa harufu mbaya, ukabila. Mtu saizi akipatwa na shida kidogo, ukabila. Wale kabila wanakuja wanahukumu kulingana na matamanio ya nafsi yao. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli, mnapozozana juu ya kitu chochote, mumezozana, mumeona hapa kuna mzozo, kuna jambo ambalo kwamba limetokea, rudisha kwa kitabu ya Mwenyezi Mungu, rudisha kwa ulama, rudisha kwa sunna. Haitakuwa na shida wala ihtilafu yoyote ambayo kwamba inakuwa ni yenye kuendelea mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja sahaba moja alimsikia akisema, alaikum biljamaa, alaikum biljamaa. Sahaba aliingia msikitini akakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alaikum biljamaa, shikamaneni na umoja, wa iyyakum walfurqa, na mujitahadhari na kufarikiana na kutengamana. Alaikum biljamaa, akarudia maneno hayo mara tatu, mshikamaneni na umoja, mjiepushe na furqa na kujitafarukisha na kukosana, huyu anaenda huko, huyu anaenda huko, mjiepushe nayo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna ash-shaytana ma'a al-wahid, hakika shaitani yuko pamoja na mtu ambaye ako peke yake. Mwenye kukua peke yake shaitani yuko na yeye. Wa min al-ithnaini ab'ad, na wakiwa watu wawili shaitani anakuwa mbali zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man arada buhbuhati aljannati fa alayhi biljamaa. Ukitaka neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unataka janna, chunga umoja, shikamana na umoja na ujiepushe na furqa na mambo ambayo kwamba inaleta tafarruq. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wala tanaza'u wala tabaghadu, msichukiane. Ni vitu ambazo kwamba zinaleta inavunja umoja. Wala tadabaru, wala msipeane mgongo kwa mgongo. Yaani umekosana na Muislamu mwenzako, unamuona kisha unampa mgongo, unampuuza badala ya kumsalimia. La yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi layali, si halali kwa Muislamu kumgura Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Wanakutana, huyu anapuuza huyu, wanakutana, huyu anapuuza huyu. Wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam, bora zaidi ni yule ambaye kwamba anatoa salamu. Nini inaleta ugomvi? Nini inaleta tafarruq? Ni matau dunia, upuzi na hii starehe ndogo ya dunia ambayo kwamba haina maana, ndio inafanya watu wanakosana. Angalia, Ansar ni watu walikuwa wamejulikana kwa kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ansar ni watu wamejulikana kwa kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni watu ambao walisimamisha Uislamu. Lakini angalia katika hii hadithi ambayo kwamba inakuja, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda katika ghazwat Hunain, vita vya Hunain, fi sanati thamina, mwaka wa 8 baada ya kufunguliwa kwa Makka. Mtume akaenda akashinda katika ile vita vya Hunain, akakuja na ghanima, akakuja na ngao, yani ngawira, ile mali ambayo kwamba maadui waliacha. Manake wale maadui walipigwa vita wakatoroka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kuwa ni mwenye kuchukua mali zao, kama ni mbuzi, kama ni ngamia, kama ni ng'ombe, kama ni pesa, mali yao ambayo kwamba walikuwa wanaimiliki. Ile mali alipochukua akagawia watu ambaye kwamba ni Makureish na watu ambaye kwamba ni muallafatul qulub, watu ambaye kwamba wamesilimu na Makureish ambaye kwamba wameingia katika Uislamu hivi karibuni. Akawa ni mwenye kuwanyima Ansar chochote, hawakupata chochote, si kidogo wala sio kingi, hawakupata Ansar. Ansar wakawa ni wenye kukasirika, faaujadu fi anfusihim an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni wenye kukasirika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hawamwelezi kwamba wamekasirika, wamenung'unika moyoni, wakawa wamegoma mgomo baridi. Wakakusanyika huko, mazungumzo mengi. Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu akafunga safari akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema, ya Rasulullah, inna hadha alhayy min alansar awjadu fi anfusihim shay'an minka. Hao masahaba au maansar, ya Rasulullah, wamekukasirikia. Mtume akasema, fima, ni juu ya nini? Kwa nini wamenikasirikia? Kwa nini wamehuzunika? Kuna shida gani? Akasema, kwa sababu ya ile ngawira ambaye kwamba umechukua ukapatia wale watu wa kusilimu, ukawapatia Quraysh, lakini wao haujawapatia chochote. Wamekasirika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wama ra'yuka anta, ma mawqifuka anta ya Saad? Saad anaulizwa, haya watu wako wamekasirika, wewe msimamo yako ni ipi? Wewe mawqifu yako ni ipi? Unaonaje? Akasema, ma ana illa juz'un illa mru'un min qaumi ahzunu bihuznihim, mimi si mwingine isipokuwa mimi pia niko na msimamo kama watu wangu. Yaani pia sina rai tofauti, sina msimamo nyingine, msimamo wangu ni kama msimamo wa Ansar. Mimi pia ni miongoni mwao, hata mimi nimekasirika vile wao wamekasirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma akamwambia, uende ukusanye hao maansar katika sehemu fulani. Akaenda wakakusanya wote, wakakusanyika. Muhajirin wakakuja wakaambiwa, tokeni hapa, hii maneno si yenu, hii mkutano si wenu. Wakarudi nyuma. Waliambiwa hii mkutano si wenu, wakarudi. Ukiambiwa hii mkutano si yako, inatakana unarudi pia wewe. Ansar wakakusanyika, hakuna mtu ambaye kwamba amebaki. Saad ibn Ubada akamrudia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wako tayari, wameshakusanyika. Mtume akakuja akaanza kuwatolea khutba, akawauliza, akamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawauliza, nimepata habari kwamba mumekasirika, ni nini imefanya mumekasirika? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, sikuwapata watu ambaye kwamba wamepotea, nyinyi mlikuwa mumepotea nikawaongoza. Sikuwapata mlikuwa munakosana, hamuna umoja, munauana nyinyi kwa nyinyi, nikawaongoza mkawa ni wenye kupendana kwa sababu yangu. Sikukuja kuwatoa katika umaskini mkakuwa matajiri kwa sababu yangu. Akamwambia mnijibu. Wakasema, almannu lillahi wa rasuli, ni kweli mmetutoa katika upotovu, ni kweli alman, hiyo shukrani na hiyo fadhila ni ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, ni ukweli. Yaani hawakatai ukweli, si kama mwanadamu mwingine wa kisasa, ukikosana yeye ile ukweli na haki ambayo kwamba alifanyiwa mwanzo anaipinga.
Masahaba wanasema bala ya Rasulullah, maneno yenye unasema yote ni ukweli, hakuna uongo ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kwa sababu ya upuzi mdogo wa dunia, uchafu mdogo, anaongea juu ya mali, uchafu mdogo ambaye kwamba ni ya ghanima, ngawira ambaye kwamba tumechukua tukapatia hawa watu wa kusilimu, watu ambaye kwamba wameingia jana katika Uislamu, ili tuwakaribishe, ili tuwavutie, ili tuwapatie moral, tuwalete karibu katika Uislamu. Kwa sababu hiyo ndio nyinyi mnanikasirikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mnaonaje watu wakichukua mali, wachukue ng'ombe, wachukue mbuzi, waende manyumbani kwao, waende waishi na hao wanyama huko, na nyinyi mnichukue mimi tuende tuishi, niende niishi na nyinyi, mnaonaje? Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nyinyi mnafaa kunichukua mimi, sio mnafaa kuchukua hiyo upuzi na uchafu wa dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau watu washike barabara ya kuelekea huku na nyinyi mshike barabara ya kupita huku, mimi nachukua barabara ambayo kwamba nyinyi mnapita. Vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatambua vile walisimama naye mwanzo, vile walijenga Uislamu. Anasema mimi hata saa hizi msifikirie hata kwamba mimi nawachukia, ati kwamba sasa nyinyi ile mali kidogo mnapewa ndio kitu kubwa, mkasahau daraja yangu mimi Mtume, mkasahau dini ya Mwenyezi Mungu, mkawa ni mnajichafua roho. Hiyo haina maana. Mimi mkiingia huku, mimi niko pamoja na nyinyi. Akawafanyia dua, akawaombea watoto wao. Mwishowe wale maansar wakaanza kulia, wakasema radina billahi rabban wa birasulihi qasman, tumeridhika na Mwenyezi Mungu na vile mtume pia amegawa ile mali, tumeridhika nayo. Angalia mali, kitu kidogo, ngawira imekuwa lenye kuleta mzozano katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tusizozane, tusikosane kwa sababu ya mataul hayati dunia, kwa sababu ya starehe ndogo ya dunia. Usikosane na Muislamu wenzako kwa sababu ya dunia. Almuslimu akhul muslim, ndugu yako ni Muislamu, ni ndugu yako. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni mandugu. Fa aslihu dhata bainikum, mtu akikosana leta sulh haraka, leta sulh. Angalia, kwa sababu ya kuchunga umoja wa Uislamu, uongo imehalalishwa. Uongo ambaye kwamba ni akbarul kabair, ni dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uongo mnavyojua vile imekemewa, lakini kwa sababu ya kuchunga umoja wa Muislamu na Muislamu wenzake, imehalalishwa mtu kudanganya wakati anapatanisha watu wawili. Tuchunge umoja ya Uislamu. Na sababu ambazo kwamba zinavunja umoja wa Uislamu ni qila waqala, mtu kueneza mambo ambayo kwamba ni ya uongo, maneno ya uvumi, maneno ya uzushi ambayo kwamba haina maana. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut inna Allaha yakrahu lakum qila wa qala. Ikiwa hauna maneno ya khairi ya kuzungumza, nyamaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia qila wa qala. Imesemekana, mtu anasema inasemekana. Kafa bilmar'i ithman idha haddatha likulli ma sami', inamtosha mtu kuwa na dhambi akichukua tu maneno tu, anasikia maneno anakimbia nayo, ni dhambi tosha. Yaani hata mtu hakikishi amesikia chochote tu hivyo watu wamesema, amekimbia nayo. In jaakum fasiqun binaba'in, wewe ukiletewa upuzi, ukiletewa maneno ya uongo na mtu ambaye kwamba ni fasiq, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, fatabayyanu. Ingekuwa tunaishi na hiyo msingi wa fatabayyanu, nafikiri hakuna kitu inaharibika. Maneno ukiletewa na mtu ambaye kwamba ni fasik, mtu ambaye kwamba hamuogopi Mwenyezi Mungu, fatabayyanu.
Hakikisha hiyo maneno kwanza, chunguza, usikimbie nayo. Ukikimbia nayo, antusibu qauman bijahala, mtakuja kupatwa na upumbavu, mtakuja kupatikana na tafarruq, mtakuja kupatikana na khilafu kwa mambo ambayo kwamba haujahakikisha kwamba ni ukweli au uongo. Nikimalizia, narudia tena kwamba chunga umoja wa ndugu yako Muislamu. Almuslimu akhul muslim. Ala wasallu wasallimu ala khatimil anbiyai wal mursalin kama amarakum Allahu tabaraka wa taala.